Bwana siokinyonge. Hii movie bwana inaanza na kumuonyesha huyu mzee akiwa hana makazi na moja kwa moja akaenda kumkanyaga bosi mmoja hivi. Kwa hitaji yake alikuwa anataka mfute viatu, lakini yule tajiri bwana, mshikaji bwana anaitwa Andrew, kwamba alikasirika vibaya mno kumuona huyu mzee moja kwa moja ameenda miguuni mwake. Na huyu mzee hapa chini ni mzee ambaye hana makazi, na huyu mzee bwana jina yake anaitwa Mzee Julius. So bosi huyu hapa alichanganyikiwa sana mshikaji na akaamua vipi sio kesi, akamtupia vile viatu ambavyo yule mzee alitaka kumsaidia pale kama kumsafishia. Akamwambia hivyo viatu basi chukua. Maana unaona watu wengine ambao hamna makazi basi mnahangaika mjini mnatusumbua tu matajiri. So wewe kuwa na akili. Sio kila mtu unamkuta tu unamvamia tu. Nisamee bosi, nisamee, nisamee. Basi bosi mshikaji hapa ambaye sio Andrew moja kwa moja akaamua kupiga simu nyumbani kumwambia mamake kwamba anahitaji viatu vingine maana hana viatu vya kuingilia kazini. Kwa upande wa pili kwa mamake kuna huyu hapa bidada ambaye aitwaye Sonia. Aliambiwa pale na bosi wake kwamba achukue viatu akampelekee viatu vyake maeneo ya kazini. Kwa hiyo moja kwa moja mama yake pale akaambia basi toka. Moja kwa moja bibi aitwaye Sonia akafika pale maeneo ya kazini kwake, akagonga kwenye gari ya bosi wake, akafika pale akamwambia, "Wewe, nimekwambia uniletee viatu." Samahani bosi, ndio mama kaniagiza nikuletee viatu. Kwa hiyo mbona umechelewa mpaka sasa hivi? Basi samahani, samahani. Anipe. Moja kwa moja akavichukua vile viatu na kuvitazama akamwambia, "Ah, nani kakwambia uniletee viatu vya aina hii? Eh? Nimepewa na mama ndo hivyo hivyo. Hapana, nilimwambia niwekee viatu vyangu vingine sio hivi. Hapana, mimi ndo amenipa hivyo bosi, sina cha kumjibu chengine. Kwa hiyo labda alikosea tu mama. Nimepiga kabisa simu na kumwambia kwamba nataka viatu vyangu vya aina hii, lakini kwamba kwa nini ameniwekea viatu hivi? Kama huna akili, ondoka huko. Watu wengine hawa. Basi bidada akaamua zake kuondoka. Kisa kipindi anaondoka mzee Julius bwana akaamua kumsimamisha bibi. Akamwambia, "Shikamoo mzee." Akamwambia, "Safi. Naweza nikakuuliza maswali machache. Yule aliyokuwa pale yule ni nani?" Yule ni bosi wangu ambaye anaitwa Andrew. Sasa haina shida, nitaka tu kujua. Haina shida bibi. Mbona viatu kama vya bosi wangu hivi? Akamwangalia yule mzee na kujiwazia kama viatu mbona kama vya bosi wake. Basi ikaishia hivyo. Kwa siku nyingine baadaye tena mzee huyu hapa akampamia mshikaji huyu hapa. Huyu mshikaji bwana anaitwa Michael. Michael bwana huyu hapa ni mdogo na yule mshikaji ambaye aitwa Andrew. Wote wanafanya kazi ofisi moja. Huyo mzee alivyompamia pale na kumwagia juisi akamwomba msamaha vibaya mno. Mshikaji akamwambia hamna shida mzee, haina shida. Nisamehe sana, nisamehe sana kijana. Akawa anamfutafuta lakini mshikaji akamwambia tu haina shida mzee, hamna shida. Na nini pole, mambo ya kawaida tu asisi. Haina shida yoyote. Nilikuwa naenda zangu kazini tu. Basi sawa, sina hela hapa na hata hela ya kula. Basi mshikaji ambaye aitwaye Michael akaingia mfukoni moja kwa moja na kuchukua hela kadhaa hivi na kumpatia mzee ili aweze kupata hata msosi, maana alivyomuona katika hali yake akagundua kwamba hayupo sawa. Kwa upande wa pili huku mzee ambaye aitwaye Andrew akaamua kufika nyumbani na kumwambia mama yake kwamba mbona sielewi, kuna mzee nilikutana naye lakini yani amenisumbua viatu, nikaamua kumwachia tu, ndio maana umeona nimeagiza viatu vingine. Kwamba mshikaji hapa ndo anakuwa gani tabia yake yani haieleweki, hata akirudi nyumbani kwamba anafoka foka sana. So bi mkubwa moja kwa moja akamuita sasa bibi aitwaye Sonia, wewe bosi wako alikuagiza nini? Si viatu ndio? Mbona analalamika kwamba viatu ulimpelekea sio venyewe? Ndio vile vile mama ulionipa na nimpelekee. Basi nalalamika kweli hapa, anasema kwamba viatu ulivyompelekea sio venyewe. Basi kaendelee na kazi yako. Basi kwa upande wa pili huko unakutana na mzee Julius. Sasa akakutana na mshikaji hapa kwa siku nyingine ambaye aitwaye Mike, akafika, akamwambia vipi mzee? Salama kabisa, naona umeshinda fresh za tangu tuachane jana. Naona wewe upo upo hapa vipi? Mahali gani unapatikana? Mimi napatikana tu hapa hapa maeneo na kuona na kiatu expensive sana. Hamna kiatu cha kawaida tu hiki. Unajua tena ndio iko nilikipata basi. Basi fresh haina shida na nimefahamu kufahamu. Mimi naitwa Michael, kama Andrew, basi tutafahamiana zaidi. Poa poa. Mshikaji huyo akaamua kuondoka zake. Alipofika maeneo ya nyumbani pale, moja kwa moja akamwitia yule bibi aitwaye Sonia, akamwambia kwamba nahitaji uniandalie chakula kizuri sana, nahitaji uniwekee kama poti moja tu, nahitaji chakula cha mtu mmoja unitengenezee hapo dakika kadhaa, nahitaji kutoka kidogo, basi naomba nisaidie kwa hilo. Bibi aitwaye Sonia akamwambia basi sawa, haina shida bosi, na kuandalia hapo chap chapu, unatoka nacho sasa, basi fresh na kusubiri hapa. Basi sasa bibi huyo hapa aitwaye Sonia akawa anajiuliza, bosi Michael bwana, unaongea naye kabisa una relax. Mara kidogo mshikaji huyo hapa ambaye aitwa Andrew akafika kumsikia kwamba bibi anamwambia kwamba yeye mmoja analomba sana. Akamwambia mbona unajiongelesha bado ufanye kazi? I'm sorry boss. Bibi huyo hapa akaamua kupita na kurudi zake jikoni kuendelea na shughuli zake. Lakini mshikaji huyo hapa ambaye aitwa Andrew anakuwa mtu wa gazba muda wote. Sasa kwa muda baadaye kidogo mama yake na Andrew akamfuata pale mtoto wake mwingine huyo hapa ambaye aitwa Mike. Vipi? Najiandaa hapa kidogo maza, nahitaji kutoka kidogo surroundings, unajua pate kwenda kutembea tembea kidogo kupata upepo kidogo. Nimepata rafiki mpya. Anaitwa Mzee Julius, kwa hiyo naenda kupiga piga naye story. Old man ni mtu Waeji kidogo go. Basi sawa, haina shida. Basi mimi nipo hapa hapa nyumbani. Basi poa bi mkubwa hapa. Basi mshikaji moja kwa moja alivyotoka pale maeneo ya Sebreni, akatulia pale, bibi aitwaye Sonia akamletea kile chakula ambacho alichomuagizia kwamba anahitaji amtengenezee chakula cha mtu mmoja. Bibi aitwaye Sonia anafurahi sana endapo akiwa karibu na huyu mshikaji ambaye aitwaye Michael, kwamba mshikaji Michael anaga gazabu gazabu, ana aongei ongei ovyo na nini, kwamba anamrespect na yeye anamrespect pia. Mambo hapo mida baadaye alipofika maeneo yale pale akampelekea kile chakula, kumbe alikuwa anampelekea mzee Julius. Mzee Julius alifurahi sana baada ya mshikaji kumletea kile chakula. Kwa hiyo akafurahi pale, piga story nyingi, akamwambia kwamba mimi naishi nyumbani pamoja na mama yangu, siishi na mzazi baba wala nini. Basi ndio hivyo, wakafahamiana pale vizuri zaidi. Mshikaji akamtambulisha mzee kwamba mimi nipo nyumbani kwetu na kaka yangu, naye anafanya kazi hapa hapa. Kwa hiyo ndio hivyo basi, mwamba akaamua basi fresh mzee, basi baadaye tutakutana, maana kwa nirudi zangu nyumbani nikapumzika, maana nimetoka kazini, sio kama unavyoelewa mzee. Basi poa, akaagana nao. Chao. Mzee akajiuliza sana, huyu kijana mmoja mzuri sana, nimependa kumuona na ana tabia nzuri pia. Basi kwa kesho yake asubuhi sana, mwamba huyu hapa ambaye aitwaye Mike amelala anatetemeka, mamake akafika kitandani. Mike, vipi? Najisikia vibaya sana mama, yaani hapa ninaumwa vibaya mno, sijisikii poa. Mama alivyomwangalia sasa, basi poa, twende hospitali. Kwa upande wa pili huku mwamba ambaye aitwa Andrew amefika ofisini sasa, anajiuliza mdogo wake mpaka sasa hivi hajafika kazini, ana shida gani huyu dogo? Yani madogo akiwa na kazi kidogo, basi anaona brother zao ndipo ofisini, basi akawa anampigia simu, lakini dogo pick up phone hata kidogo yani. Yani huyu dogo anadharau kishenzi. Kwa hiyo mambo moja kwa moja akaamua kurudi nyumbani na kumfuata yule dogo ambaye aitwa Mike. Akamwambia vipi, upokei simu zangu, kazini hujafika mpaka sasa. Brother, unajua mimi naendeleaje sasa hizi na hali yangu? Mimi siko sawa sasa hizi, naumwa. Na sawa, sitaki kujua moyo mimi ni malaika mnjozi au nafahamu kama wewe sasa hizi unaumwa. Eh? Unabidi uniombe msamaha kwa nini hujafika kazini mpaka sasa hivi? Eh? Yaani wewe unakuwa mtu wa kujiamulia. Hujui kama mimi ndo bosi wako? Eh? Sawa brother, mimi ningefanya nini wakati naumwa? Upande huku bwana, mama yake akatoka akamwambia, mbona unapenda sana kumfokea mdogo wako? Eh? Ameshakwambia anaumwa. Sawa anaumwa. Unajua mama, kazi, habari za kazi za kazi, za nyumbani na nyumbani, inabidi aniheshimu mimi kama bosi wake. Sawa? Hebu kaongee na mwanao bwana huko ndani. Kwa hiyo baadaye bwana bi mkubwa kwa upande wa pili huko inaonekana mzee Andrew bwana, mzee zake mzee Julius ametulia zake hivi, kuna homeless mwingine amefika hapa akawa anakula zake maandazi. Sasa mzee akaamua kumsogelea hivi kidogo. Najua ile kwamba yeye mzee hajapata chochote tukaamka. Akaamua kumsogelea akamwambia, vipi iko kidogo tunaweza tukashare wote hivi tukapata. Lakini mshikaji, hiki kidogo sana kinanitosha peke yangu. Siwezi kushare na wewe kwa kweli. Nisamehe kwa hilo bwana mzee. Niache tu nijipatie mwenyewe. Basi mzee akaamua kusikitika tu, akaamua kutulia na njaa zake. So kwa upande wa pili asubuhi sana mzee huyo mshikaji ambaye aitwaye Mike akaamka zake na kujiandaa yuko fiti leo, anahitaji kuingia tena ofisini. Akabeba kama kawaida zake. Akaamua kubeba ule msosi ambao anampelekeaga yule mzee ambaye aitwaye Mzee Julius. Akafika pale, akafika pale Mzee Julius akapokea ule msosi vizuri kabisa na akamwambia, sijakuona siku mbili tatu hizi hapa. Vipi? Mshikaji akamwambia kwamba si unajua tena mzee, nilikuwa na kioma homa kidogo, kwa hiyo nililala. Vipi? Kwani hapa kazi unafanyia ofisi gani hapa? Nafanyia hapo ofisi hapo kwa juu. Basi poa, enjoy msosi wako mzee. Basi mzee pale akachukua msosi akawa ana enjoy na kula. Sasa kipindi anakula, yule mshikaji ambaye jana alimwagiza akamwambia basi tushare wote chakula, akatokea akamwambia vipi mzee, tunaweza kula wote? Haina shida, karibu. Mshikaji moja kwa moja akaamua kuingia mfukoni na kuanza kupata ule msosi. Mzee hana hiana hata kidogo yani. Kwamba hata kama jana akamnyima, leo hii haipaswi na yeye kumnyima kile alichokipata. Anahitaji kushare na kupata ujamaa zaidi. So kwa upande wa huku sasa nyumbani leo hii asubuhi sana watu na wamekaa zao mezani wanakula pale. Pata zao breakfast wanakunywa zao chai. Mambo hapa ambaye aitwa Andrew akafika pale akasalimia jamani za asubuhi. Bibi huyu hapa aitwa Sonia akaamua kufika pale na kumtengea ule msosi pale. Binti anamtengea pale ule msosi akamwambia, "We Sonia, hiki kitu gani kilichoniletea? Unajua kama mimi napenda mayai ya asubuhi, eh? Mbona wananiletea vitu vya ovyo?" Samahani bosi, unajua vitu vingi humu ndani vimeisha. Akamoja kwa moja kumwagia chai. Mama, watu wakashangaa na kutamaki. Andrew, unafanya nini? Andrew moja kwa moja akaamua kutoka nje na mambo hapa aitwaye Mike akaamua kumfuata brother nje. Akamwambia umefanya nini sasa? Eh? Unamwagia mtoto wa watu chai, afu mwambii chochote, unaamua tu kutoka zako nje RS. Kwani wewe unatakaje? Yule ni maskini tu mmoja hapo ambaye anapaka. Wewe unatakaje? Basi kwa pale baadaye kidogo ilipofika, bibi huyu hapa ambaye aitwaye Sonia amekaa pembeni peke yake analia tu. Hajapenda kabisa kitu ambacho kilichomtokea kwamba kila siku mwamba ule pale aitwaye Mike kila siku Andrew anamsema na kumghadhabu mambo kibao kwamba anahitaji kuacha kazi na aondoke aende nyumbani. Mama yake huyu mama ambaye aitwa mama yake Andrew akamwambia kwamba nini, vumilia tu, ndio hivyo changamoto za kazi. Utafanya nini sasa? Utaenda wapi ndugu yangu? Wewe jitahidi tu ukae hapa hapa tuishi vizuri, mambo yataenda tu, yatakuwa sawa. Wewe unataka kuacha kazi kwa ajili ya Andrew? Mike je, unamfikirie? Mbona anakukea fresh tu, mambo mengine yote yanaenda vizuri. Jitahidi bwana, vumilia tu. Haya ndo hasira na maghadhabu ya yule kijana wangu, msamehe tu. Basi kwa upande wa pili huku kazini, mambo hapa ambaye tu Andrew kama bosi sasa huku anakuwa anampa dogo lake kwamba kuna fomu anabidi aende ofisi moja hivi kwenda kusaini mkataba ili wapate kazi. So akamwambia zingatie sana hizo fomu, kwamba hizo fomu ndo kila kitu kwenye hii ofisi yetu. Bila hizo fomu inaonekana sisi hatuna chochote, hatuna lolote, tuko na kazi yoyote japokuwa tunakuja hapa kazini. Sawa? Basi fresh brother, haina shida. Mimi naenda kuzingatia hizi fomu na zitasainiwa kama kaa. Mambo alivyotoka zake nje kwa kutana na mzee Julius. Vipi mzee? Ah, naona hapo uko na begi. Natoka hapo kidogo. Chukua gari ya brother hapa, natoka kuna sehemu hivi. Naenda kusaini document kwamba kuna mkataba inabidi niingie hapa. Basi fresh fresh, safari njema. Ah, sasa kipindi ile anatoka tu ile mshikaji akajiuliza huyu anaenda kusaini document eh? Basi fresh, kazi nzuri na kuombea upate saini na muendelee kupata kazi nzuri na kampuni iendelee. Mambo hapa alipofika kwenye ile gari akaamua kupanda huko upande wa pili namuonyesha sasa mzee Andrew, mzee Julius akaamua kutoa simu. Akaanza kupiga. Hello. Kumbe mzee Julius bwana ana simu akapiga hello. Kuna kijana hapo anakuja anaitwa Mike, anakuja na document. Naomba hizo document asisaini mtu yoyote. Sawa? Sawa, fanya nielewe. Basi poa. Kwa baadaye mwamba huyo hapa ambaye aitwa Mike anarudi, mzee Julius akawa anamuita pale. Mike, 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 lakini Mike akawa asikii kabisa, maana hayupo sawa kwamba alipotoka huko mambo yake hajaenda sawa. Alipofika mitaa ofisini, blaza akawaka vibaya mno. Sasa umefanya nini? Eh? Bwana blaza, tusisumbuane. Eh? Umeshanituma kitu, kitu kimeshindikana. Mimi nimekosa gani? Kwa wao kule ndio mimi ningefanya nini? Sasa shagoma kusaini sasa. Nitakufanyaje sasa? Eh? Huyu bwana kila siku umekuwa mtu wa kunia gazabika, yani kila siku ni mambo hivi, basi fresh. Basi blaza akaamua no way out, toka kazini kwangu, sitaki kukuona tena. Kwa hiyo blaza akabaki tu na kukathirika, kwa maana cha kufanya. Kwa upande huku mwamba anarudi zake nyumbani, amechoka vibaya mno. Mama sasa akamuuliza, vipi Mike, kuna shida gani? Nipo sawa mama, unajua mwanao bwana eti kanipa fomu, nimeenda kusaini sehemu, wamekataa kusaini, anakuja anaanza kunisimanga mimi, kanifukuza kazi, sijui kwa nini, atajua mwenyewe. Eh? Sasa kwa nini nyewe ndugu kila siku mnagombana? Eh? Haiwezekani kwamba kwa nini akufukuze kazi? Ndio nishakwambia mwanao tabia zake mimi sizielewi. Kila siku yeye yani mtu wa kunipanikia tu, yani vitu ambavyo havina maana, lakini ndio hivyo kashinda nifukuze kazi. Sasa nifanye ndio kakufukuza kazi. Kanifukuza kazi. Sasa mimi nifanyeje bi mkubwa? Basi poa bibi. Baadaye hivi mwamba huyo hapo aitwa Andrew akarudi zake nyumbani. Bi mkubwa moja kwa moja akaona swala hili sio la kulimezea mate, akaamua kuingia chumbani kwa Andrew na kumuuliza, Andrew, umemfukuza mdogo wako kazi kwa nini? Ah, bana bi mkubwa, achana na mambo ya ofisini. Alafu mambo ya ofisini kwa nini dogo analeta nyumbani? Eh? Sawa, kama akakosea namwambia ukweli, lakini bado yeye anakuja na panic. Sasa mimi nifanyeje? Ndio hivyo sasa, hata kama kwa nini sasa unakuwa hivyo? Inabidi mdogo wako mnyenyekee mwenyewe kama ndugu, najua wenyewe familia. Alafu mimi sijawalea kabisa kwenye maisha, lakini